Hapa nachangua nini?
Ni nini umekuja hivyo na mahasira?
Nakwambia huyo mwanaume leo atanijua, anijui, atanijua. Nakwambia huko kwake tushatoka, lakini he, amani hakuna. Nakwambia
Kwani shida iko wapi?
hebu hata nikatie hii yako kwanza. Nakwambia huyo mwanaume amenikosea mimi, amenikosea, amekosea waya. Mimi namwonyesha, nakwambia naungana na kila mtu, namuua, simwachi
Hey, ngoja kwanza. Umeachana na bwanako?
mimi. Imagine huyo mtu ananiharibia hiyo time yote mimi.
Na sasa kama mmeachana uko na hasira na yeye wa nini?
Imagine
Si umwache uende.
miaka 2 yote niko kwa hiyo nyumba, namfanya kila kitu, yeye na mtoto wake. Mimi
Si umwache huyo mtoto we uende, achana na yeye.
niache mtoto wangu, mtoto wangu shwari.
Mimi kwanza hata bwana yako nilikuambia nilijua mwanaume ni malaya. Huku nisikia.
Nakwambia naumia, naumia, ndamvunja vunja huyo mwanaume mimi.
Hey! Hebu kula maembe kwanza.
Acha atajua jui, hata nikatie hii, hata sita. Nakwambia huyo mwanaume kitu nitamfanyia mimi.
Mimi nilikuambia tu vizuri. Huyu mwanaume wako nilikuwa nashinda nikikwambia, lakini wewe shida yako ni kutetea mwanaume. Oh, mwanaume wangu hawezi fanya hivi. Sasa ona, wacha nikuambie, acha tu nikupe simple advice.
Enyewe wanaume si watu. Mi nakwambia ukweli, kama ni mimi, ni mimi nimelia hivi, mimi atajua ajui.
Sikiza nikuambie advice moja.
Nakwambia hata yeye namwendea, tunatoka na yeye, tuliingia kwa hiyo nyumba pamoja.
Acha nikuadvise. Wacha nikuadvise. Sikiliza.
Ongea, ongea.
Huyo mwanaume si mmeachana, amekucheat na mwanamke mwingine.
Ameenda na wanawake, hata sijui ni wanawake 10 ama ni shida ni gani.
Fanya hivi, fanya hivi.
Mwanaume mjinga.
Toka kwa hiyo nyumba, muachie mtoto, muachie mizigo yote yake yote. Toka uende.
Bwana wewe unasema nini?
Ni nini sasa umemwacha tena unamng'ang'ania?
Niache mtoto wangu mimi. Mtoto nimebeba miezi 6.
Hey!
Ya 9 tukakuja kumalizia.
Unataka kubebana na mizigo ukienda nayo, umwachie aanze kufurahia na hao malaya wao.
Hey, siwezi. Hiyo kutapika nilitapika siwezi, siendi kuzaa tena. Huyu anatoka na yeye, hata huyo babake tunaenda pamoja. Mjinga wa watu.
Sasa wewe usaidiki.
Acha niende nikutane na yeye. Acha nichukue kitunguu niende nipikie mtoto wangu.
Yaani huyu mwanamke ametoka huko kwake na mahasira, anakuja kuniletea kwa kibanda yangu.
Fire.
Mimi sitaki ma stress kwa kibanda yangu. Ni nini na wewe?
Eh?
Ni nini na pilipili yangu?
Stress kwa kipanda yako nani anakuletea? Hmm?
Mtu analetea tu, anarauka asubuhi kukuja kuniletea mikosi kwa kibanda, anakuja kugombania hapa, analilia hapa ati ameachana na bwana yake.
Na hii kuku nilikuambia tuchinje hii kuku. Sasa unanikombani, ngoja, unanikombanisha ama unaniambia?
Kwani mimi ndo niliwaachanisha? Mimi na yeye mtu asiniletee stress zake hapa.
Huyu nimepata hata akipanguza machozi si ndio huyo kuku, my wife, my wife here, my wife there, my wife here, my wife home, my wife sufuria, my wife kiatu.
Ila nikuambie mtumishi. My wife, my Unakumbuka nikimwambia huyo bwana yake ni malaya? Unakumbuka nikimwambia? Akasema aje, bwanangu hawezi fanya hivyo, nini nini nini.
Mind your business.
Mind wa sasa hivi wewe amekuja kunililia kwa kibanda yangu, hata sijauzi hata mtu hata mmoja.
Unaona sasa?
Amekuja, anaanza kulia hapa. Na hata hiyo nyanya na kitunguu yenye amechukua hata sijui kama atalipa.
Na hiyo machozi nikwambia uchinje hizi kuku.
Mimi sitaki ma stress kwa kibanda yangu.
Unaona sasa zinasikia njaa masaa.
Kuku zangu zina nini na nini, zinakuhusu na nini?
Kwanza hii yenye haina shingo upande hii. Hii ni tamu kwa mkutano. Unaona sasa? Eh?
Ah, mimi hata maneno ni bora.
Niliambia kuku atalia, atatoa machozi na mapua na paluni kwa mapua. Hakusikia.
Wewe ngoja.
Paluni imetoka. Oh my wife. Wakienda kwa duka wameshikana asubuhi, my wife here.
Sasa acha nikuambie.
Wakirudi hapa kwa kipande yako, sasa amekuja kulilia hapa peke yangu.
Okuku sayo anataka kupeleka kwa chief. Wewe mwanamke amesema anaenda kwa chief, wanamalizia huko hiyo maneno.
Sasa yeye anaenda kwa chief, anasahau mimi ndio chairman.
Hey!
Unajua?
Sasa wewe utamsaidia na nini? Wewe uko na msaada, unaweza saidia mtu labda ni kukaa kwa hiyo geti yako.
Kabla ufike kwa chief atakuuliza, umeonana na mtumishi chairman wa area? Na nilimwambia Okuku kama hamtaki, mimi hata ndamkopesha tu akae kwangu 1 month.
Hey, wewe.
Eh.
Unajua venye huyo mwanamke ako na machungu?
Sasa wewe mwanaume
Huyo mwanamke ako na machungu hata sijui kama anaweza enda kuonana na mwanaume mwingine tena.
kama ni wewe ungefanya nini?
Mimi, mtumishi mimi.
Kwani naongelea nani Ayuma?
Hey! Hey,
Na hii nyama ndoko yako hii.
mimi eti mwanaume anikosee. Mimi nitoe machozi yangu juu ya mwanaume.
Na paluni.
Mimi namwachia mizigo yake yote na ninaenda hata iniona tena.
Situoane alafu niachie hii msiko ya kipanda.
Ai! Wewe na wewe sijui, yani sijui hiyo geti ndio imechukua akili yako
No, nataka tu kufanya for example tuone hivi vitu unasema ni ukweli. Kama utaweza niachia mtoto saa hiyo
na kuachia watoto. Si mtoto, huyu mwanamke ako na watoto watatu.
3.
Mimi unajua ukikaa na mimi round 1 twins, round 2 triplet.
Alafu niambia teta pia na watoto watatu.
Hey, unacheza.
Hey! Hao wote nakuachia.
Unafikia unaniwacha mpaka hii biashara.
Nakuachia naenda. Mtumishi naenda, hakuna kitu nachukua.
Tufanye tu for example hata wiki moja.
Ai!
Bure utakaa single hapa
Kwani wiki moja mimi ni bwana yako? Wewe ni bwana yangu? Hata hauna adabu.
unakuwa na madharau.
Hebu rudi kwa geti yako juu hata hakuna kitu umekuja hapa kunisaidia. Ni nini?
Acha ni nini ya mwisho.
Usikuje kunipea hasara hapa. Hebu toka hapa.
So umesema kamewachwa.
Au sasa umekuja kutafuta umbea. Mtumishi, rudi mahali umetoka.
Na wewe umeniambia nini? Kama upendi moshene, kama upendi kuingilia vitu za watu, umeniongelesha kazi gani? Wewe hata wewe unajifanyanga sana vile hapa. Mind your business, nonsense.
Ni nini? Si wewe ulimaini na ukakuja kwangu?
Stupid myself.
Kwenda.
Naenda.
Na usirudi hapa by the way, pesa yangu nakujia.
Na usifanye hivyo, nitaita kanjo unacheza na mimi.
Sumuite na wapeanga pesa.
Si ungoje uone, utachotwa hapa na kari saa hii.
Muone. Nakujia pesa yangu.
Na wewe nakuchia ya maji.
Hii timu sijui ni timu aina gani.
Sana timu yangu wewe.
Uhame ukuje London the Blues.
Kwani nienda wapi?
London the Blues. Hiyo ndio maneno. Nini unaangalia?
Kwani ako nasikia kali achwa.
Huyu aliachwa huyo.
Ako
Alafu unacheka.
sasa si ukiacha tu unaachika. Kwani kuna story ingine?
Hapana bana, inakuwa fresh mtu akibembelezwa.
Ah, unabembeleza nini?
Haoni product nzuri inabembelezwa, hiyo ndio inakuwa raha.
Hakuna. Acha nikwambie kitu moja saa hii.
Kabla hujasema. Waganga wanasema hapigi kwa kanga.
Hakuna ukiachwa, achana na stori za waganga.
Wewe tulia bana. So unaona hivyo ndio inakuwa fresh. Asema ulikuwa unasema
Ukiachwa, mkiachana, achaneni. Kila mtu anaenda saa.
huo ni ugaidi na ujambazi.
Si ugaidi. Hii ni Kenya, hii ni Kenya.
Lazima ukuwe mtu romantic vizuri, unabembeleza kitu safi.
Si story na romantic.
Uwa
Sasa bibi yako akiweza kuacha, ushinde hapo ukilielia ka mtoto.
si kulia. Wewe na umetoka wapi? Yaani unabembeleza mtu.
Ukiachwa unakubali.
Hii inakuwa fresh.
Ukiachwa mimi unaona sasa wangu akiweza enda saa hii. Enda saa hii. You just go, enda.
Hii generation ndio imefanya mpaka sijui hali inakuwa aje.
Acha story za generation.
Hakuna bana.
Ukiachwa unakubali.
Ndio kwa sababu nakuambia mambo ya watu ambao wanakueleza vitu vizuri. Lakini sasa uelewi.
Sasa waganga.
Si waganga bana wewe bana, wahenga.
Oh, wahenga. Wahenga na wahenguzi.
Wewe ndio manake.
Sasa wanaingilia stori za mapenzi ya nini?
My wife. Hey, my wife this, my wife that. My wife, my wife. Nilikwambia. Utatupata tu hapa. Sasa kimeupato, hasira hazijapanda ndugu yangu. My wife this, my wife that. My wife, my wife. Kwani wewe tu ndio ulioa peke yako? Utatupata tu hapa.